Kapteni wa mashabiki, macho yanalegalega.
Na hali mbaya.
Kwa nini kaka?
Si nani katuloga huyu?
Mmelogo, watu wamefika mbali, wanasema injinia akakosea kumfukuza Gamondi mapema.
Hawajui mpira.
Kwa nini?
Kwanza nataka niwaambie kitu kimoja. Kocha mpya huyu kocha tuliokuwa naye ni kocha ambaye wale ambao hawajui maana ya mpira lazima kwanza ujue na ujifunze. Kocha huyu tulionaye ni kocha ambaye kwangu mimi ninavyofahamu bado hajaanza kutumia mifumo ya kwake yeye, kwa sababu ndo kwanza na wiki moja. Hiyo mifumo anaitumia vipi ili wachezaji waelewe?
Si ndio hapo watu wamefika mbali na kusema Gamondi angekuwepo pengine mngekuwa na hali nzuri, kwa sababu mmekuwa haraka kubadilisha kocha.
Sasa huyo Gamondi ndo chanzo cha sisi kuwa hapa. Watu wanatakiwa waelewe. Gamondi ndo chanzo cha sisi kuwa hapa tulipo.
Yaani wewe umeharibikiwa kwa sababu ya Gamondi.
Kwanza wanatakiwa wajue kocha huyu kocha ni mgeni, bado hajaanza kutumia falsafa zake. Yaani yupo kama sehemu ya hamasa. Nimesikitika mimi.
Kwa nini sasa kwenye mechi za kimataifa mnajua mnaingia bado siku mbili, injinia anakwenda kubadilisha mwalimu, anakuja na Gamondi, na nyewe mkasema wazi, mnakumbuka Kizinga, kama Gamondi kaondoka, injinia yupo, hakuna kitakachoharibika.
Waliokuwa wengi hawaelewi kama nyumba inateketea ndani, tuache endelee kuteketea. Si afadhali walivyoliona hilo wakaondoka? Shida ni moja, unatakiwa uelewe kitu kimoja. Kocha kaondolewa kwa sababu uongozi unajua alichokifanya, lazima aondoke huyu kocha aliyopo. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja, tumepoteza mchezo, tunashukuru, ni sehemu ya mchezo, tumepoteza, tuangalie mchezo unaofuata. Mbona hata ndugu zetu Mazembe nao wametoa sare, sisi tumepoteza, tunashukuru tumepoteza. Ila nasikitika kitu kimoja, wachezaji kwangu mimi binafsi nilivyoona toka mwanzo, wachezaji hawaonyeshi kuutaka mchezo. Kwa nini? Kwa nini hawaonyeshi kuutaka mchezo?
Farahani ametoka wazi na kusema kwamba Prince Mpumelelo Dube anahitaji msaada zaidi kuliko hivi mnavyomuita na kumpa siku ya leo Dube Day. Shida Dube unaiona wapi kwake?
Kumwita Dube Day ni sehemu ya kumpa hamasa, ye mwenyewe ana akili.
Imefeli Kizinga, leo ndo siku ambayo pengine ameanguka na kupoteza mipira mingi bwana Kizinga.
Prince Dube sawa ameanguka na kupoteza michezo mipira mingi, ni mchezaji kama wachezaji wengine. Nazungumzia wachezaji wote hawakuonyesha namna ya kuutaka huu mchezo. Watuone sisi tunavyoumia jamani. Wachezaji watuangalie sisi tunavyoumia. Ni nini tatizo? Ni nini? Hawajitumi. Jitumeni basi uwanjani, kama kuna tatizo tuiteni hata sisi, tuambie, tupe siri.
Mechi tatu mfululizo mmeshindwa hata kupata goli dhidi ya Azam, dhidi ya Tabora na leo dhidi ya Al Hilal.
Dube anakosa nini atuambie? Dube Kibabage Aziz Ki wanakosa nini? Dube Kibabage Aziz Ki
Shida nini pia hapa?
Wachezaji, narudia tena, wachezaji hawajitumi.
wanakosa nini waseme?
Hebu angalia mfano mdogo, wachezaji wa Al Hilal wameshabaini. Unajua mpira dakika ya 15 utakuwa ushajua mwelekeo wako.
Kila
Ndani ya dakika 15 wameshaona ni kiasi gani hatupushi mashambulizi. Prince Dube kama striker ambaye tulikuwa tunamtegemea, unaona anapoteza mipira mingi. Kwa nini anapoteza mipira mingi? Kwa hiyo kama mimi ningekuwa ni mwalimu, ningemfanyia sabu mapema, sabu ambayo angetoka yeye akaingia Kennedy Musonda. Unaweza kumuona Kennedy Musonda hata national team amekuwa mara nyingi anatumiwa kama striker, sio winga.
Naamini Aziz Ki ametota, amedebweda.
Hapana, Aziz Ki hajadebweda. Aziz Ki kipindi cha kwanza alikuwa yuko slow, wote tu walikuwa wako slow, lakini unaweza ukaona kipindi cha pili amekuja na nguvu kidogo.
wanachoka pumzi, kwa nini?
Yaani kipindi cha pili ndo wameonyesha kuutaka mchezo, sio kipindi cha kwanza. Kwa nini wanatufanyia hivyo wachezaji? Tatizo ni nini? Tuambieni basi kama kuna mahala sisi wanachama tunakosea au ni nyinyi wachezaji. Mbona tunatoa pesa nyingi kwa ajili ya kulipia kadi na yote ni kwa sababu yenu.
Jezi 90,000 jezi
Clean sheet hamuna, watu wamefika mbali na kusema Baka katoboka.
Tunahamasishwa kulipia kadi.
Namna ambavyo pale alikutwa Baka sio Baka yule tunamjua katika mechi za kwanza kwanza na msimu uliopita Kizinga.
Baka msaada alikuwa hana. Msaada anautoa wapi? Unaweza ukaona pale kiungo namba 6 Khalid Aucho hayupo. Unaweza kumuona Kibabage mpaka anaomba msaada wa yeye kutaka kutoka. Kibabage tatizo nini? Mara nyingi huwa anapenda kusema wachezaji wa Kitanzania, unapopata nafasi itumie. Baadaye nyinyi ndio mnaanza kutufuata sisi, tuanze kulalamika kwa nini Kibwana Shomari hachezi.
Unapewa nafasi, unashindwa kuonyesha kiwango ulichokuwa nacho. Kwa nini?
Kukosekana kwa Khalid Aucho pengine pameathiri sasa hivi.
Nafasi, ngoja nikwambie, kwanza Kibabage anatakiwa ajitathmini. Kuwa majeruhi kwa Boka kwake yeye ilikuwa ni nafasi kubwa. Umeweza kuona anapewa mipira juu kule amwage maji, baada ya kumwaga maji ya juu anamwaga maji ya chini, wanaokoa. Amefanya jaribio moja ambalo limeenda Aziz Ki amepiga kichwa, umeweza ukaona ile pale. Kwa nini usijifunze kupandisha mipira watu wapige vichwa? Dube yupo kwa ajili yako. Wewe unafanya mpaka leo tunamwona mwana mfalme, sio mwana mfalme tena.
Lakini nyie mlikuwa mnasema mna kikosi kipana. Sasa kikosi kipana ndio hichi kinapata nafasi.
Wametepweta.
Mbona mnalalamikia wachezaji wengine?
Tunacho wachezaji
Kikosi kipana ndio, lakini sisi tuna majeruhi pia ndani yake. Unaweza ukamwona tumemkosa Clement Mzize, tumemkosa Khalid Aucho, tumemkosa Boka. Umeelewa bwana? Ndio maana narudi pale pale, wachezaji wa Kitanzania wanapokuwa wachezaji wengine wameumia, chukueni nafasi, mjitume, mpambane.
Sasa Kizinga, shida ni nini? Wachezaji wote wachezaji wa Kitanzania.
Wachezaji wote hawakujituma mechi ya leo. Mnataka sisi tufanye nini?
Hata kocha pia kachangia vile vile.
Kocha hana tatizo.
Mchezaji anaumia.
Kocha hana tatizo.
Kocha ana tatizo.
Kocha ana tatizo gani?
Mechi sita hajashinda hata moja alipotoka.
Kocha ana tatizo. Nataka niwaambie kitu kimoja. Nataka niwaambie kitu kimoja.
Brother,
Sisi kama mashabiki tulionyesha mchezo wa kiungwana. Sisi kama mashabiki, mchezo ulioisha tulionyesha jambo la kiungwana, tulishangilia. Umeelewa bwana? Tuliwaonyesha makofi. Tuliwaonyesha makofi wachezaji.
Huyo kocha ana CV. Huyo kocha ana CV.
Umeelewa bwana?
Huyo kocha ana CV.
Hana msaada anaotoa wapi? Unaweza ukaona pale kiungo namba 6 Khalid Aucho hayupo. Unaweza kumuona Kibabage mpaka anaomba msaada wa yeye kutaka kutoka. Kibabage tatizo nini? Mara nyingi huwa anapenda kusema wachezaji wa Kitanzania unapopata nafasi itumie. Baadaye nyinyi ndio mnaanza kutufuata sisi tuanze kulalamika kwa nini Kibwana Shomari hachezi. Unapewa nafasi unashindwa kuonyesha kiwango ulichokuwa nacho. Kwa nini?
Kukosekana kwa Khalid Aucho pengine pameathiri sasa hivi.
Nafasi, ngoja nikwambie, kwanza Kibabage anatakiwa ajitathmini. Kuwa majeruhi kwa Boka kwake yeye ilikuwa ni nafasi kubwa. Umeweza kuona anapewa mipira juu kule amwage maji, baada ya kumwaga maji ya juu anamwaga maji ya chini, wanaokoa. Amefanya jaribio moja ambalo limeenda Aziz Ki amepiga kichwa, umeweza ukaona ile pale. Kwa nini usijifunze kupandisha mipira watu wapige vichwa? Dube yupo kwa ajili yako. Wewe unafanya mpaka leo tunamwona mwana mfalme, sio mwana mfalme tena.
Lakini nyie mlikuwa mnasema mna kikosi kipana. Sasa kikosi kipana ndio hichi kinapata nafasi.
Wametepweta.
Mbona mnalalamikia wachezaji wengine?
Tunacho wachezaji
Kikosi kipana ndio, lakini sisi tuna majeruhi pia ndani yake. Unaweza ukamwona tumemkosa Clement Mzize, tumemkosa Khalid Aucho, tumemkosa Boka. Umeelewa bwana? Ndio maana narudi pale pale, wachezaji wa Kitanzania wanapokuwa wachezaji wengine wameumia, chukueni nafasi, mjitume, mpambane.
Sasa Kizinga, shida ni nini? Wachezaji wote wachezaji wa Kitanzania.
Wachezaji wote hawakujituma mechi ya leo. Mnataka sisi tufanye nini?
Hata kocha pia kachangia vile vile.
Kocha hana tatizo.
Mchezaji anaumia.
Kocha hana tatizo.
Kocha ana tatizo.
Kocha ana tatizo gani?
Mechi sita hajashinda hata moja
Kocha hana tatizo. Nataka niwaambie kitu kimoja. Nataka niwaambie kitu kimoja.
Brother,
Sisi kama mashabiki tulionyesha mchezo wa kiungwana. Sisi kama mashabiki, mchezo ulioisha tulionyesha jambo la kiungwana, tulishangilia. Umeelewa bwana? Tuliwaonyesha makofi. Tuliwaonyesha makofi wachezaji.
Huyo kocha ana CV. Huyo kocha ana CV.
Umeelewa bwana?
Huyo kocha ana CV.